Lishe bora ni mtaji kwa ukuaji wa mtu. Lishe bora ni mtaji kwa maendeleo ya elimu. Lishe bora ni mtaji kwa uchumi wa mtu binafsi. Lishe bora ni kwa maendeleo ya taifa letu. Lishe bora ni muhimu kwa maisha yetu. Lishe bora kwa ustawi wetu. Afya njema inajengwa kwa lishe bora. Akili imara ni matokeo ya lishe bora.
Alhamisi kama alivyosema mwenyekiti wangu wa kijiji hapa, ni siku ya sherehe. Watu wanaenda minadani, wanakula nyama, wanafurahi. Jamani, tupime, ni tamu hapa mdomoni, haki ya Mungu ikishafika huku tumboni, inakuwa ni habari nyingine. Lakini kubwa zaidi, ndugu zangu, ni waombe tuache unyanyapaa kwa wenzetu ambao tayari wana changamoto. Bora ya mtu ambaye ameshapima akajitambua, mimi tayari na changamoto fulani, lakini kuna mwingine una changamoto yako hujajitambua, hujapima, ukajiona kwamba mimi niko position hivi, umebaki tu hewa hewa, hujijui. Kwa hiyo ni vizuri tukapima afya zetu kuweza kujitambua, lakini kikubwa zaidi tuache unyanyapaa. Tuache unyanyapaa kwenye wagonjwa wetu kwenye jamii, sio hawa tu wa kisukari, hata wa maradhi mengine, HIV, AIDS, pressure, kisukari na kila kitu ambacho kipo kwenye changamoto za binadamu.
Na tutaokoa changamoto, tutaokoa hii majanga ya watu wengi kwenda hospitalini kwa wakati mmoja, kwa sababu hata kinga ni bora kuliko tiba.
Kwa majina mimi naitwa Adventina Nyambuya, ni afisa lishe, niko kituo cha afya Mto wa Mbu katika halmashauri yetu ya wilaya ya Monduli, lakini pia niko katika klabu ya watu, mojawapo ya watu wanaowahudumia watu wenye kisukari hasa kwa upande wa watoto wadogo.
Kwa hiyo tukikuwa tutoa hiyo elimu, tutaokoa idadi kubwa ya watu. Au wengine mnasemaje? Kweli kabisa. Kingine, tunapotoa elimu kwa jamii yetu tunapata mwamko wa kuwa na afya bora, hivyo kabisa kampeni zetu tutaendelea kuhamasisha swala la hilo kabisa.
Na hapa Mto wa Mbu tuna klabu yetu ya watoto wadogo ambao wako 8, wasichana wako 5 na wavulana wako 3. Leo tunafanya maadhimisho ya siku ya kisukari duniani ambayo kauli mbiu tunasema wakati ni sasa, muda ni sasa, zuia magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza mahala pa kazi, mahala popote pale uwapo, zuia magonjwa haya, fanya mazoezi. Tunasema walau kwa siku mtu afanye kitu chochote ambacho kitamtoa jasho, walau kwa nusu saa tu. Kwa hiyo hata sisi wafanyakazi tujiingize katika mazoezi na sio kukaa tu kusubiri wagonjwa labda waje kwenye foleni ama wafanye nini. Unaweza ukatengeneza bustani nyumbani, ukaenda ukawa unamwagilia, unapalilia bustani yako, yani ile tayari kwako ni zoezi.
Pia kuna magonjwa mengine ambayo ni mlipuko. Mafuta haya yanaweza kutokana na wanyama.
Kwa majina naitwa Sylvester Jonas Mompome, natokea kituo cha afya Mto Mbu kilichopo Kigongoni. Pia ni mkazi wa hapo Losirwa, ni mgonjwa mwenye ugonjwa wa kisukari. Niko hapa kusherekea au kwa maadhimisho ya ugonjwa wa kisukari duniani. Tumekuja hapa kwa kweli kama mwenyekiti wa klabu ya watoto wenye ugonjwa wa kisukari, ni mhamasishaji mkubwa sana na ni mwelimishaji na kuwasaidia wengine. Kwa kupitia kituo chetu cha afya pia tumeweza kutengeneza klabu ya watoto wenye ugonjwa wa kisukari, kuweka pamoja, kujuana, kutambuana na kusaidiana katika afya zetu. Pia tunishukuru pia Dokta mkuu wa Kigongoni kituo cha afya Mto wa Mbu, Dokta Msofe, kwa kuwa karibu na sisi wakishirikiana na daktari wetu wa lishe na tiba ambaye ni daktari ambaye ni kama mlezi wetu mkubwa sana, na ni daktari kweli anafanya kazi ambaye anatufuatilia kwa kila wakati, ananishauri mimi kama mwenyekiti mambo mbalimbali, tunashauriana kuhusiana na ugonjwa huu. Pia tukaamua kujenga na klabu yetu, mpaka sasa hivi tuko pamoja, tunaendelea na matibabu yetu vizuri, tunafuata lishe vizuri. Tunaomba pia wataalamu mbalimbali wa magonjwa haya ambao ni madaktari bingwa waendelee kututembelea kila wakati ili kuweza kutupima, maana bado tu hata kama kituo cha afya kinatusaidia hayo tiba au matibabu ya awali, bado kuna matibabu makubwa ambayo yanahitajika kama kituo cha afya ambacho hakina, kama vipimo vya macho ambayo unaweza ukapimwa nyuma ya jicho. Kwa kuwa tuna vipimo vya kawaida ambavyo ni hapa hospitalini kwetu ambao unaweza kupimwa kama kawaida, lakini bado vifaa vile ambavyo ni maalum kabisa kwa vipimo, kwa mfano kama mgonjwa wa kisukari, bado hatuna uwezo wa kupima moyo, kupima figo, kupima macho kwa undani zaidi. Kwa hiyo pia niombe serikali iweze Kutusogezea vifaa kama hivyo katika kituo chetu cha afya Mto wa Mbu.
Okay, mimi kwa majina yangu naitwa Latifa Mohamed Malei, ni diwani wa viti maalum tarafa ya Makuyuni na pia ni mlezi wa watoto wanaoishi na ugonjwa wa kisukari. Na nimeanza kuwalea watoto huu nafikiri sasa tuna mwaka na nusu. Na watoto hao waliniomba niwe mlezi wao kwa sababu walikuwa wanapitia changamoto mbalimbali za kukosa vifaa vile vifaa tiba kama vile vipimo, lakini pia sehemu za kuhifadhia dawa zao kwa maana ya friji na zile cool box kwa ajili ya kusafirishia dawa zao kutoka hospitali mpaka nyumbani. Kwa hiyo nimekuwa mdau wao mkubwa na nimekuwa mlezi wao, lakini nimekuwa pia nikirudisha tabasamu kwao kwa kuwafariji na kuwapa tumaini kwamba ugonjwa huu si sehemu yao ya mwisho, labda kwamba kwa sababu na kisukari hauwezi kuishi. Hapana, unaweza kuishi vizuri na kufanya shughuli zako za kila siku. Na leo ni siku ya watu wenye kisukari duniani. Tumeweza kufanya jukumu la kupima watu bure kabisa, lakini tumeweza kufanya kuwarudishia watoto wale tabasamu kwa kufanya harambee ndogo, ili basi waendelee kupata mahitaji yao, lakini waweze kupata lishe iliyo bora kwa maana ya mlo kamili, maana wanaishi wengine kwenye mazingira magumu kabisa. Jamii zetu za kifugaji bado hazijapata elimu kwa ajili ya watoto wale wanaoishi na ugonjwa wa kisukari. Lakini nimekuja na timu yangu ya Family Tour. Family Tour ni timu ambayo tumekuwa tukirudisha tabasamu kwa watoto yatima, wajane, lakini watoto wale pia ambao wanaishi na ulemavu. Lakini tumekuja kwa kipengele hichi tena ya kusema turudishe tabasamu kwa watoto sasa wanaoishi na ugonjwa huu wa kisukari. Kisukari ni ugonjwa usioambukizika, hauambukizi. Kwa hiyo tumesema tufanye nini kwa hawa watoto nao waweze kupata tabasamu. Wako watoto 9, wa kike 5 na wa kiume 4. Kwa hiyo tumefanya harambee, tumepata shilingi 510,000. Kwa hiyo imekuwa sehemu ya kurudisha tabasamu, kwa maana sasa wataenda kupata vifaa baadhi yao. Tukiwa ni mpango ambao ni endelevu, tutaendelea kufanya hivyo mpaka tutakapoona wote wameweza kurecover na kukaa sawa, na hatuwezi kuwaacha, tutakaa nao bega kwa bega, na mimi kama mlezi wao nitaendelea kutafuta fursa mbalimbali kwa ajili yao. Kwa hiyo naishukuru serikali yetu, imeendelea kutuletea tiba mbalimbali, imeendelea kutuletea vifaa mbalimbali kwenye hospitali zetu, na watoto wameendelea kupewa huduma iliyo bora. Naipongeza sana na kuishukuru kituo changu cha afya cha Kigongoni, kwani imekuwa mstari wa mbele kwa kulea makundi yale ambayo tayari yanakuwa ni makundi maalum. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu na aendelee kunipa afya njema ili nami niendelee kuwapa watoto tabasamu. Nashukuru sana.